Ya kusubiri. Tunaposoma ile Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 pale mwishoni,
Nitoe basi hapo.
inasema tukaribie kwenye kiti chake cha rehema
Yeah.
ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Hapa hivi. Hivi.
Yesu amejaa neema na kweli, lakini hii neema ina kazi kubwa, ina kazi kubwa.
Achilia.
Hapa tunaona kuna neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunapokuwa na mahitaji mbalimbali, iko neema ya Mungu, uwezo ambao hatustahili wa ajabu wa kuweza kutusaidia tusiyoyaweza. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo tunaposema neema ya kusubiri, kusubiri ni kungojea au kungoja.
Sasa chini.
Unangoja kitu fulani, jambo fulani.
Nimekusimamisha hivi.
Sasa tuna ahadi nyingi Mungu ameahidi kwetu. Ahadi hizi ili tuzipate, kuna sehemu ya kungoja, kungojea.
Hapa.
Na hata waliotutangulia walingojea. Ibrahimu ni baba yetu, lakini tunaposoma habari zake tunamuona na yeye alingojea. Wengi tuliosoma habari zao walingojea. Kwa hiyo kuna neema ya kungojea, kusubiri zile ahadi za Mungu alizosema kwetu. Sasa huo uwezo wa kusubiri upo, hiyo neema ya kusubiria ipo. Mungu anaachia hiyo neema ya kusubiri ipo. Bwana Yesu asaidie sana. Si kwamba haipo, ipo. Na ndicho kitu Mungu anapenda kusema nasi mchana wa leo ni hicho, kwamba uelewe kwamba kwake Yesu kuna neema ya kusubiri, anaiachilia ndani ya kila mmoja. Hawa walioweza kusubiri wakamwona Mungu amefanya, kulikuwa na neema ndani mwao ya kuweza kusubiri. Ayubu aliwezaje kutulia na Mungu katika mazingira yale? Kulikuwa na neema ya Mungu ya kumfanya Ayubu aweze kusubiri. Hata watu ambao wamemwona Mungu akifanya kwenye kizazi chetu, Mungu aliachia neema ilikuwepo ndani mwao ya kuweza kusubiri. Bwana Yesu asaidie sana. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 32. Kutoka sura ya 32, nasoma mstari kuanzia wa kwanza na wa pili. Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutakwenda kuziangalia pointi tano katika mistari hii ambazo ni za muhimu kuzijua mimi na wewe. Biblia inasema Kutoka 32 mstari wa kwanza na wa pili. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, na tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Unafahamu eneo hili, wana wa Israeli waliambiwa wakaribia katika mlima ule, Mungu anataka kusema nao. Wakaenda wakaona ngurumo, radi, tetemeko, wakakataa. Wakamwambia Musa, wewe uende kule kwenye mlima ukamsikilize Mungu. Sisi tunaogopa, atakayokuambia tutayasikiliza, sisi hatuendi. Moshi, ngurumo, radi, tetemeko, namna ile, giza kubwa limefunika na mlima. Hapana, Musa, nenda wewe. Wenyewe walimwambia aende. Musa akapanda mlimani na Joshua mtumishi wake akasogea na yeye mlimani. Biblia inatuambia Akazungumza haya maneno tuliyoyasema kwamba Musa huyu amekawia kushuka, amekawia kushuka mlimani. Yakaanza haya maneno, Musa amekawia, anamwambia yule, anamwambia yule, na anamwambia yule, na yule anamwambia yule. Mkutano mzima ukaanza kuzungumza, Musa anakawia, Musa anakawia. Wamemsubiri Musa anakawia, Musa anakawia. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari huu unatuambia waliona Musa anakawia kushuka mlimani. Pointi ya kwanza ni hiyo, Musa anakawia kushuka mlimani. Wale wanaopenda kuandika kama mimi, sema Musa anakawia kushuka mlimani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo pointi yetu ya kwanza. Waliona hivyo, waliona hivyo, Musa anakawia kushuka mlimani. Hayo ndio mawazo ambayo walikuwa wanatembea nayo. Musa anakawia kila siku, akiamka, Musa anakawia, Musa anakawia, Musa anakawia. Musa ni wa muhimu kwa safari yao. Musa ni muhimu. Safari anaongoza Musa. Musa ndio anajua kwa kupita. Musa ndio ataleta furaha pale. Musa ndio haja zao, haja yao kubwa wafike Kanaani. Nani atawapeleka? Ni Musa. Musa ni hitaji muhimu sana kwao ili wafike kwenye nchi ya ahadi. Musa ni hitaji muhimu sana kwao. Pointi ya kwanza, Musa anakawia, inakuja kwetu hivi. Viko vitu vipo kama Musa kwako, ni vya muhimu, vipo kama Musa. Ili uendelee na safari hii ya mbinguni, kuna vitu muhimu lazima uvipate, na ni kweli ni vya muhimu, ili uwe navyo uendelee na safari, usichoke kufika alikokuahidi Mungu. Kuna vitu kwako unavihitaji ni vya muhimu kama Musa. Bwana Yesu asaidie sana. Ili ufike, vipo vya muhimu, si vya rohoni tu, hata vya mwilini ndio vingi, navyo ni vya muhimu uvipate, uweze kuendelea na safari. Kuna vitu unaviona ni vya muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo vitu kweli Bwana anajua kabisa vitu hivyo kwako ni vya muhimu, ni kama Musa. Kadiri ulivyoanza safari, lakini unaweza ukafika mahali ukaona Mungu anakawia kuliko Musa wangu, kumleta Musa anakawia. Yamkini Musa wako inaweza ikawa nyumba, Musa wako inaweza ikawa usafiri, Musa wako maisha yale yanayotakiwa mwanadamu kuishi. Musa wako ni yule mume wako ambaye yuko njiani. Musa wako ni yule mke wako ambaye anaandaliwa. Musa wako, kuna kitu muhimu ukipate ili uendelee na safari. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna hali shetani anaileta kuona Musa wako anakawia. Hao wakasema Musa anakawia kushuka. Muujiza wako unaweza kuona unakawia kushuka, unakawia kushuka, na shetani ataleta kelele nyingi sana za kwamba muujiza wako umekawia, muujiza wako umekawia. Hii ni nguvu ya adui inatembea kwa kila mmoja, sio kundi lile la Musa, hata kundi hili la kwetu. Bado tuna vitu tunaweza kuona vinakawia, vinakawia, vinakawia kufika kwako, vinakawia kushuka kutoka juu. Musa alikuwa mlimani, sasa vinashuka kutoka kwa Baba kuja kwako, vinakawia. Sijui vitu gani vimekawia, unaona? Vitafakari kwa sekunde mbili tatu, vitu gani unaona vinakawia? Kuna vitu vinakawia. Unaweza watoto wanakawia kuja, eh? Wazazi unatamani kuhudumia ndugu zako, jamaa, uwezo wako ule wa kuwahudumia haufaa, hautoshi. Unatamani uwe na uchumi mzuri, wasaidie ndugu zako, uhudumie wazazi wako vizuri. Wazazi wako unatamani wawe na nyumba nzuri, unatamani uone Mungu akikuinua. Unaona Musa anakawia, kuna maeneo unaona anakawia, na hayo ni mawazo ambayo yapo. Usione kukawia. Bwana Yesu apewe sifa.
Mpe mkono jirani yako, mwambie Musa atashuka tu. Mwambie Musa wako atashuka. Hata yule mwanao uliye mbele, mwambie, semeni, mwambie Musa wako atashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watoto wetu tuwasemee. Bwana Yesu apewe sifa. Musa wako atashuka. Kuna hiyo nguvu ya kuona Musa anakawia. Bwana Yesu apewe sifa. Waliona hivyo, Musa wako ni hitaji lako. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi ya pili wakasema, haya tufanyie miungu. Wanamwambia Haruni, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, katufanyizie miungu. Mtu akiona kwamba Musa anakawia, anakuja kwenye hatua ya pili, wao wakaona afadhali watafute miungu, katufanyizie miungu. Hii ni hatua nyingine, ni maamuzi yao. Mungu hajasema wafanye miungu, wao wanasema katufanyizie miungu. Wamefanyiwa mangapi na Mungu? Leo wanataka kujifanyia wenyewe. Unaweza ukaona mengi aliyokufanyia Mungu. Hebu tazama aliyokufanyia Mungu. Unapopita katika maeneo ya kukawia, unapoona hiki Musa wangu amekawia, kumbuka aliyekufanyia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka aliyokufanyia Mungu ni mangapi? Alafu unasema, je, nitajifanyia mwenyewe nitaweza? Kuna anaweza kujifanyia mwenyewe? Hayupo anayeweza kujifanyia. Na shetani anataka tufike mahali tujifanyie wenyewe, tujitengenezee Musa, hata kama akawa kwa dhahabu kiongozi, tujifanyizie Mungu, maana yule Mungu wa Musa hayupo. Musa ndiye anamwelewa Mungu wake, ndiye anasema naye. Mungu hasemi na mwingine, anasema na Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa kama Mungu machoni pa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna vitu ambavyo adui anataka tujifanyie. Usikubali kujifanyia mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako usikubali kujifanyia mwenyewe. Mwambie Mungu amefanya mengi kwako. Mwambie hata huyo Musa anayemsubiri atamleta tu. Mwambie hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kujifanyia ikawa ndiyo shida kwa watu wao. Tufanyizie miungu. Haruni, tufanyie Mungu atakayekwenda kwetu. Mungu mwenyewe hasemi, Mungu mwenyewe ni damu. Chochote tunachojifanyia hakiwezi kuwa sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakachojifanyia chochote, kwa sababu nimesubiri sana, sijamuona Musa akishuka, hebu nijifanyie chochote. Tutakachojifanyia hakitakuwa sahihi. Ni vizuri kumsubiri huyu Musa wako ashuke. Bwana Yesu apewe sifa. Usijifanyie chochote. Wewe akili zako ndio kujifanyia, kuwaza unafikiri wewe ndio kujifanyia. Hapana, tukatae kujifanyia wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi yetu ya tatu, wanasema Musa aliyetutoa. Napenda hilo neno, Musa aliyetutoa hatujui. Kuna neno hapa, hatujui. Mstari ule wa pili, mstari wa pili unaona inasema, mstari ule wa kwanza, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Bwana Yesu apewe sifa. Musa wanasema hatujui yaliyompata. Sasa wanasema aliyetutoa. Hebu chukua hilo neno aliyetutoa. Aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui. Ameweza kuwatoa katika nchi ya Misri, ameweza kuwatoa katika utumwa, ameweza kuwatoa kwenye migerezi, ameweza kuwatoa kwenye kufyatua matofali, ameweza kuwatoa katika kutumikishwa kazi mbalimbali za ndani, ameweza kuwatoa. Sasa kama aliweza kuwatoa huyu Musa, hawakupaswa kuwa na mashaka. Hatujui lililopata pale anapokawia. Unaweza kupewa sifa. Sasa kuna Musa wako aliyekutoa, Sifa. Mwambie mwenzako lengo la Yesu halijabadilika. Mwambie hivyo. Yeye amekuahidi uzima, ndiyo lengo lake. Amekutoa kwenye mauti akuingize kwenye uzima, ndiyo lengo lake. Amekawia kushuka kukupa mahitaji yake, lakini bado malengo yake ya kukubariki yako vile vile, malengo yake ya kukuinua yako vile vile, malengo yake ya kukufuta machozi yako vile vile, malengo yake ya kukusaidia yako vile vile. Yesu hajabadilisha malengo kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hajabadilisha malengo. Wanabadilika wengine, lakini Yesu habadiliki, bado yuko vile vile. Musa hajabadilisha mwelekeo kwamba basi anaachana nao wana wa Israeli, anatafuta njia nyingine, anarudi Midiani. Hapana, Musa lengo lake atembee awafikishe watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe mwenzako tena mkono, mwambie lengo la Yesu kwako liko vile vile. Mwambie hata kama mambo yamekawia, wewe subiri, mwambie subiri, mwambie nakuombea neema ya kusubiri, mwambie upokee mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Malengo ya Yesu yanabaki vile vile, kukuinua, kukupa mema, kukusaidia, kukuponya, yanabaki vile vile. Bado uponyaji ni haki yako. Kwa kupigwa kwake Yesu unastahili wewe kupona, sio mwingine. Lengo la kuponya liko vile vile. Haijalishi amechelewa, amekawia kuja kushusha huo muujiza wa uponyaji, hapana. Yeye anakwenda kufanya tu, maana habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Anakwenda kukupa tu. Hiyo ni pointi yetu ya tatu. Musa aliyetutoa. Kumbuka Yesu alikokutoa, amekutoa huko katika maeneo hayo. Moto unapopita anajua, unapopita anajua, muda gani umekaa anajua, unaumia namna gani kwa hitaji lako, kwa huyo Musa wako aliyekawia, namna gani unaumia anajua. Unajua hata mimi mchungaji wako sijui unavyoumia, lakini Yesu anajua inavyouma, inaumaje ndani mwako, yeye anajua, lakini ndiye huyo aliyekutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi yetu ya nne, nataka nikupe idadi ya siku. Haipo hapa, tarudi hapa. Hebu nikusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 11, sikia haya maneno. Biblia inasema ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe, nazo ni mbao za agano. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zenyewe zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? Hizo siku walizoona Musa anakawia, Musa anakawia, walizoshindwa kusubiri ni siku ngapi? 40. Wala sio 100, 40. Ni siku 40 tu. Lakini siku hizo 40 bado waliona Musa anakawia. Ni 40 tu. Mapito yako wewe hujui mapito yako ni lini Bwana anakuja kufanya. Una mawazo ya kwamba siku ni nyingi, utakaa kwenye hali hiyo muda mrefu, utakaa kwenye hali hiyo kwa taabu sana. Tena shetani anakuambia milele utakuwa hivyo, hutafanikiwa, hutapata. Hizo ndio sauti unaweza kuzisikia sana, lakini siku zenyewe wala sio nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie siku wala sio nyingi, mwambie siku chache tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wala Mungu hawezi kutuacha tunajaribiwa kupita tuwezavyo. Amesema hivyo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10, anasema sitawaacha. Jaribu ni kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu anasema atafanya mlango. Anasema hata waacha, hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Sivyo amesema hivyo?
Mwambie mwenzako kwamba Mungu anajua uwezo wako. Mwambie Mungu anajua uwezo wako. Amesema hata kuacha uwezo wako uishe. Mwambie anakwenda kukupa Musa wako. Mwambie Musa wako anashuka. Mungu aliyesema sitakuacha ujaribiwe kupita uwezavyo, huyo Mungu ni mwaminifu na ninamwamini, hata kuacha upite ule uwezo wako. Hapana, Musa atashuka, maana anajua uwezo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi yetu ya nne tumeona idadi ya siku, si ndio? Siku zilikuwa ngapi? Zilikuwa 40. Bwana Yesu apewe sifa. Twende hapo juu sasa. Tuangalie mahali walipochoka kusubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka hiyo 31 mstari ule wa mwisho wa 18. Mstari wa mwisho wa 18. Hapo juu yake tulipoanzia kusoma. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kwa kidole cha Mungu. Unaona eh? Siku Mungu alikuwa amemaliza kuzungumza na Musa. Mungu alikuwa amekwisha mkabidhi Musa mbao mbili za mawe alizoandika amri tano moja na nyingine akaandika amri tano kwa kidole chake Mungu aliandika. Musa ameshakabidhiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Walichoka wakati Mungu amemaliza mazungumzo na Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Si unaona walipochoka eh? Walichoka sio mwanzo wa mazungumzo ya Mungu na Musa. Walipochoka kusubiri ni pale Mungu alipomaliza. Mungu amemaliza kabisa, amezungumza na Musa sheria na amri zote, amemwonyesha mambo yote, Adamu alivyokuwa, akamwonyesha Adamu alivyofanya makosa, nilifanya nini, akamwonyesha kitabu chote cha Mwanzo, alimweleza, akamwonyesha stori yote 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 yote, akampa na amri ili taifa lile liwe tofauti na mataifa mengine. Wao wanapodhania kwamba Musa amekawia, kumbe Mungu amemaliza mazungumzo yake na Musa. Kumbe Mungu amemkabidhi Musa amri tayari anazo mikononi mwake. Lakini hawa wanaona kwamba Mungu anakawia, Mungu anachelewa, tusisubiri, tutafute miungu mingine ya ndama, tufanyie Haruni ndama. Wanapoongea mambo haya, Mungu alishamaliza kuzungumza na Musa. Walivyochoka kusubiri wakati Mungu amemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukachoka kusubiria wakati Mungu ameshalimaliza hitaji lako, ameliweka sawa. Wakati Mungu amemaliza muujiza wako, ameweka vizuri. Hapo ndipo mtu anaweza akachoka kusubiria. Si kwamba palikuwa mbali sana, hapana. Biblia imesema kabisa pale ambapo Mungu amemaliza kuzungumza na Musa, ameshamkabidhi mbao mbili, ndipo watu walipochoka. Wana wa Mungu, usichoke. Umemsubiri sana Yesu afanye, umemsubiri Mwokozi afanye kwako, na ameona subira yako, subira yako ameiona huyu mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ameiona mwana wa Mungu hii subira yako. Wala usichoke. Mungu kashamaliza kutengeneza ule muujiza wako. Mungu kashamaliza kuweka sawa jinsi mahitaji yako yanapokuja. Wengi huwa wanaondoka wakaacha kusubiri wakati Mungu kashatengeneza kusudi lile jema. Musa wako yuko tayari kushuka, yaani tayari Mungu ameshasema naye, ameshamkabidhi zile sheria, tena zile amri ndio zinawatofautisha wana wa Israeli na mataifa yote duniani. Tena hakuna taifa lenye Mungu mzuri kama taifa la wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Tena hakuna taifa lililochaguliwa na Mungu ndiyo Mbingu, mataifa yako mengi, lakini nyinyi nimewachagua na mambo mazuri mazuri yameandikwa kule. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa ona wanapogairi kuacha kusubiri, wakati Mungu analeta vitu vizuri kwao, amri nzuri za kuwatofautisha, za kwamba atakuwa ahadi nyingi, za kwamba atakuwa pamoja nao, atawasaidia. Vitu vizuri Musa anapopewa alete kwa wana wa Israeli, anakuta watu wamechoka. Bwana Yesu apewe sifa.